Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili tuseme sijui tuite bifu au tuite ni kujibishana maneno au ni kupishana kauli.
Hapo sijui ni kwa sababu mmoja analaumu, yani kama vile alimsupport Mwamba kufika mpaka alipofikia.
Nani?
Huyo Sindo Zesti producer kwamba alijitahidi sana kumtengeneza Mwamba Rayvanny kutoka hapo, yani kipindi cha bado Rayvanny hajulikani mpaka kufikia hatua fulani, mpaka sasa hivi ameshakuwa mtu mkubwa, lakini baada ya kuwa amekuwa zaidi Mwamba akawasahau wale wa chini, kwa maana yake aliyemtoa vitu kama vile sana ile skendo za kwamba Bob Junior ndo alimtoa Mondi, alafu mwisho wa siku Mondi amekuwa amechill, lakini Rayvanny pia akabidi aje aelezee kwa kina zaidi kwamba unataka shukrani gani hasa ambao unataka.
Producer akamsahau mwamba.
Unajua ni vitu ambavyo mara nyingi watu waga wanasahau. Unakuta Rayvanny kweli of course labda kuna vitu ambavyo waga anavifanya, lakini sasa anayefanyiwa hariziki. Unajua zile kwamba mi imetosha hii mwanangu, mshikaji alichonifanyia kwa kweli kinatosha, lakini bado kwa natamani kikubwa kulingana na mtu jinsi alivyo. Kwa maana unaona yani Mondi ashakuwa mtu mkubwa hivi afu ananipa mwanangu 200,000, wakati mimi ndo nimeanza kupambana naye kabisa, yani nimepambana naye kule chini kabisa, yani kipindi nini nini, lakini hamna. Je, sasa hivi sasa si unajua mshikaji unakuta ana yuko kwenye uongozi mwingine tena.
Sasa bwana Zesti kupitia akaunti yake ya Instagram Zesti_the sound killer amekuja kusema kwamba sio kwamba namchukia huyu dogo, mimi nime msapoti sana toka akiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star, huwa namsapoti bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata wimbo unaouona hapa niliufanya mimi mwenyewe kwenye studio za moja kwa moja za moja moja Records Mbeya. Video nilihangaikia mimi kumuomba Kikunizo underscore montage, anasema kwamba amshuti mavazi pia nilifosi mimi mwenyewe mpaka akapatikana ili kipaji cha dogo kionekane. Sio wimbo huu tu, sio wimbo huu, mpaka wimbo wa kwetu ambao ulimpa ramani kwenye dunia nilianza kuufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Prext Record Tabata. Acheni niwaambie ukweli, dogo anamalizana vibaya sana na watu waliomsapoti toka zamani. Sio mimi tu, hata Gachi B alimalizana naye vibaya sana. Ni kweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, ila ni vyema kuongea ukweli, kuwajenga na wengine. Kumbuke kwamba wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Anasema hichi kitu kinaathiri mwenendo wa mziki wake, ndio maana anakimbizwa na Konde Boy.
Okay. Huo ni mtazamo wa mshikaji kwamba ni kweli atenda wema nenda zako, lakini sasa kama unajua hilo, kwani si unafikiria kawaida
Anasema anataka atengeneze pia kizazi kipya, yaani kwamba hawa wasanii wengine pia wanaochipukia wasije wakafika juu wakawasahau watu wa chini.
watu wa chini. Sawa,
Rayvanny akaja akamjibu kwa kumwambia Zesti_sound killer, alafu sitaki kubishana na wewe, hivi unataka nikufanyeje? Kwa mfano, nimefanya na wewe kazi kwenye Flowers, nimefanya na wewe number one, nimefanya na wewe kazi kibao na hatujawahi kuwa na ugomvi, na juzi tu niko Mbeya napita kwenu, nimekutumia video. Huwa tunaongea kwamba huwa tunaongea kwenye simu mara kibao tu, ghafla tu nakuta unaanza matusi. Una matatizo gani mzee? Una matatizo gani mzee? Kwa anadai kwamba juzi tu alikuwa Mbeya, nilipita kwenu nikakutumia na video.
walipokuwa Mbeya okay,
Unataka tunaongeaga kibao
wamefanya flower
anasema kwamba tunaongea kibao mara kibao tu kwenye simu, lakini ghafla tu nakuta unaanza matusi. Unataka nikufanyie nini? Kwa hiyo maana yake Rayvanny anavyoonekana kwamba ni mshikaji, si tu mshikaji wa huku mtaani, lakini hata akipita kwao, akienda kwao Mbeya, anapita kwa mshikaji.
bado nakumbuka. Okay, Mwamba yaje mwanangu, kweli upo nyumbani?
Mwanangu niko hapo kwenu hapa mwanangu.
Nakutumia video mwanangu, angalie.
Kwa
Lakini sasa ulipita Rayvanny kwao ukaacha kidogo kwa wazazi, au tu ulipita kwamba mtaani, mwanangu niko hapa maskani, au hata kwenda kuwapa hai tu eti.
hiyo haijalishi hiyo. Yaani hiyo haijalishi kutoa hela. Hiyo tu kujua kwamba bado, maana kwa sababu mshikaji anaonekana kama vile yani jinsi alivyoandika ni kama vile Rayvanny ameshamsahau. Umeona?
Lakini Rayvanny yeye anasema tuko pamoja mpaka juzi tu,
Rayvanny anasema kwamba tuko pamoja mpaka juzi tunaongea kwenye simu mara kibao.
lakini ghafla anakuta matusi.
Na kushangaa unakuja unaandika hivi. Si ndio ile ya Mondi na Mwijaku, unaongea naye kwenye simu afu anakulipua mwambino. Kwa maana yake unaongea kwenye simu fresh, hapo unasema fresh. Tayari.
Anasema Zesti, kipindi cha moja moja, yani ni juzi tu. Uliza mwenzako wanaonijua kabla, uliza wenzako wanaonijua kabla yako, na anaishi nao fresh tu. Sipendezwi unayoyafanya masihara, na hilo jina nimekuandikia hapa kwamba sipendezwi unayofanya masihara, na hilo jina nimekuandikia hapa ili usije sema sikukwambia.
Okay. Usicheze na jina hilo tena la Rayvanny kwa sababu ni jina la watu, linamilikiwa na watu wengine tena.
Rayvanny,
Kwa sababu kama unacheza na mimi basi cheza kwenye kipengele cha Raymond, sio Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ni jina la watu, ni jina la kampuni ambalo wakina Sallam SK wasema sisi tulitengeneza jina. Kwa hiyo maana yake ndio maana nakwambia na kuonya usije ukasema sikukwambia.
usije ukasema, kwa maana yake anaweza kamfunga eti.
Si unajua unaharibu, unajua ile ni kampuni, alafu uweze akakubali. Yeye ni anaweza kuwa sio Rayvanny, lakini kuna watu ambao wanajua wale watu wana uongozi. Kwa sababu huyu jamaa mbona anachafua jina la msanii wetu, anamwandika katika issue hizi hivi, alafu anamwandika Rayvanny.
Maana yake anaweza simama yeye.
Sio Rayvanny, ndio maana naambia kwamba nakuonya kucheza hilo jina, usije ukasema labda sikukuonya vitu kama vile. Kwa maana yake yeye kishikaji, maana yake anamwambia kwa sababu anajua kwamba sheria za pale Wasafi, mtu akionekana anachafuliwa jina, kampuni inasimama katikati kuanza kutetea haki za kijana. Kuna nini mpaka unaanza kumtukana? Kwa hiyo mwamba anamwambia kwamba nakuonya. Sawa?
Lakini jamaa Zesti anataka kweli afanywe nini kama mambo yote Rayvanny aliyoyataja ni ya kweli? Anasema nimefanya na wewe kazi ya kwenye kazi kwenye Flower, nimefanya na wewe number 1, nimefanya na wewe kazi kibao tu na hatujawahi kuwa na ugomvi.
Kama unafanya sawa?
Na juzi tu Mbeya napita kwenu nimekutumia video. Na huwa tunaongea kwenye simu mara kibao tu, lakini ghafla nakuta tunaanza kunitusi.
Sawa. Inabadilikia. Kwa maana yake kuna kisino hilo kwamba labda unakuwa, yani mshikaji mwanangu mimi naanzia, yani tumeanza naye kabisa mwanangu, lakini usikiza na hela. Kwa unajua yani anataka ni labda mwe kwenye level moja hivi, kwamba mshikaji asipika kashaniacha mwanangu afu siku hizi, yani labda anataka yani kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho anakipata sasa hivi, kama ni kuwasiliana, yani hataki kuwasiliana, anataka begi.
Nataka begi.
Kwamba ni nini tu, nakutumia simu milioni 1 hapo. Okay.
Huyu mshikaji uko safi.
Mshikaji wangu huyu nimemtoa mimi. Unaanza kusema nimemtoa mimi, bila mimi asingefika huko.
Juzi tu hapa amethibitisha muamala milioni 2 hapa.
Kwa hiyo maana labda ndo nataka labda ndo nataka hivyo, lakini sasa ndugu yangu, maisha yako hivyo.
Bule ameniambia vocha.